موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Na tuliahidiana na Musa usiku siku 30 na tukatimiza kwa kuongeza siku 10. Basi ikatimia ahadi ya Mola wake siku 40.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Na Musa alimwambia ndugu yake Harun kwamba kuwa mrithi wangu kwa watu wangu na atengeneza mambo yaliyoharibika na usifuate njia ya uharibifu.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Na Musa alipokuja kwenye miadi yetu na Mola wake akamsemesha, alisema, ewe Mola wangu mlezi, nioneshe nikuone.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Allah akasema, katu hutaniona hapa duniani, na lakini litazame jabali. Na lakini litazame jabali, kama likibaki mahala pake basi utaniona.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Basi Mola wake mlezi alipojitokeza kwenye jabali, alilifanya likatike katike na kusagika, na Musa akaanguka chini akiwa amezimia. Musa alipozinduka alisema, utakasifu ni wako, nimetubu kwako na mimi ni muumini wa kwanza.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Allah akasema, ewe Musa, hakika ya mimi nimekuteua kwa watu kwa kukupa ujumbe wangu na maneno yangu. Basi chukua niliyokupa na uwe miongoni mwa wanaoshukuru.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Na katika kila kitu tulimwandikia katika mbao za Taurati mawaidha na upambanuzi wa kila kitu. Basi zichukue, zishike na zifanyie kazi kwa nguvu na sio kimchezo mchezo na uvivu. Na waamrishe watu wako na wazishike nzuri zake. Nitakuonesheni makazi ya waovu.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
Nitawaondoa kwenye ufahamu na utekelezaji wa aya zangu wale wanaofanya kiburi katika ardhi dunia bila ya haki.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Na waonapo kila dalili hoja hawaiamini, na waonapo njia ya uongofu hawaichukui kuwa ndiyo njia sahihi, na waionapo njia ya upotevu wanaichukua kuwa ndiyo njia sahihi.
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Hiyo ni kwa sababu wamezikanusha aya zetu na wamekuwa wakizipuuza.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Na ambao wamekadhibisha aya zetu na mkutano wa akhera, amali zao zimeporomoka, zimeharibika. Hawatalipwa isipokuwa yale tu waliokuwa wakiyatenda.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
Na watu Musa baada ya kuondoka kwake walitengeneza kutokana na mapambo yao umbo la ndama lenye sauti ya mlio wa ng'ombe. Hivi hawakuona kuwa ndama yule hawasemeshi na hawaongozi njia yoyote? Walimchukua, walimfanya kama Mungu na walikuwa madhalim.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Na walipoangukia mikononi mwao, walipojuta na kuona kuwa wameshapotea, walisema, ikiwa Mola wetu mlezi hatatuhurumia na kutusamehe, bila shaka tutakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم.
Na Musa aliporudi kwa watu wake akiwa amekasirika na kuhuzunika, alisema, ubaya ulioje wa mlioyafanya baada ya kuondoka kwangu. Hivi mmeharakia amri ya Mola wenu mlezi?
وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
Na alizitupa mbao za Taurati na akakamata kichwa cha ndugu yake Harun akimvutia kwake.
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Na kumwambia, ewe mtoto wa mama yangu, hakika hawa watu wamenidharau na walikaribia kuniua. Basi usiwafurahishe maadui kupitia kwangu na usiniweke pamoja na watu madhalim.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Musa akasema, ewe Mola wangu, nisamehe mimi na ndugu yangu na tuingize katika rehema zako, na wewe ni rahimu zaidi ya warahimu wote.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Hakika wale waliomfanya ndama Mungu itawapata adhabu ya Mola wao mlezi na madhila katika maisha ya duniani. Na kama hivyo ndivyo tunavyowalipa wazushi.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Na wale waliotenda maovu kisha wakatubu baada yake na wakaamini, hakika Mola wako baada ya hayo ni msamehevu sana, rahimu sana.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Na wakati ghadhabu ilipomtulia Musa, alizichukua mbao zile, na katika maandishi yake kuna mwongozo na rehma kwa wanaomwogopa Mola wao.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا
Na Musa aliteua katika watu wake wanaume 70 kwa ajili ya miadi yetu. Basi lilipowachukua tetemeko la ardhi, alisema, ewe Mola wangu mlezi, lau kama ulitaka kuangamiza, si ungewaangamiza wao na mimi kabla ya leo.
بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء.
Hivyo unatuangamiza kwa sababu ya waliofanya wapuuzi miongoni mwetu. Haya si chochote isipokuwa tu ni mtihani wako. Kwa mtihani huo unamuacha umtakaye apotee na unamuongoza umtakaye.
أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Wewe ndiye mwandani wetu, basi tusamehe na turehemu, na wewe ni bora zaidi ya wenye kusamehe makosa.